Wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yangu, na kama we ni mgeni basi mimi hapa ninaitwa Grace na chaneli hii inahusika na urembo asilia kuanzia nywele zetu mpaka ngozi ya mwili nzima. Kwa hiyo kama we ni mgeni, kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunatoa mara kwa mara. Na kama wewe mwenyeji basi karibu tena, karibu sana. Funzo hili la leo ni la muhimu sana na lina deal na ngozi ya mwili wetu, na ni changamoto ambayo inapata watu wengi sana, yani watu wengi sana, yani kama watu ni 100% basi labda maybe 80% inapata hiyo changamoto. Kwa hiyo ili uweze kunufaika na video hii, hakikisha umeungana na mwanzo mpaka mwisho bila kustop. Karibuni sana. Okay, basi leo nimekuja kuwafundisheni kuhusu swala zima la viupele ambavyo vinaota sehemu mbalimbali za mwili. Vinaota labda unakuta mtu mwingine vinamuota labda mikononi, vinajitokeza, mwingine labda vinajitokeza kwenye mapaja, labda kwenye makalio na sehemu mbalimbali zingine zote zile za mwili. Hivyo viupele ni vinakera kiukweli, kwa sababu ngozi nzuri ni ngozi ambayo inatakiwa iwe laini sehemu zote. Kama palivyo maybe hapa basi na pote kwa hivyo hivyo. Kama palivyo hapa basi pote kwa hivyo hivyo. Hiyo ndio ngozi ambayo inavutia vizuri. Lakini mtu anapopata hiyo vipele ni vinakwaza sana. Na kuna wengine wanasema kwamba vinasababishwa, kwa mfano mikononi kuna ile tunaamini kwamba vinasababishwa bana mtu anapokuwa anafua sana, unaweka hivi mkono wakati wa kufua hapa unaokandamiza. Kwa hiyo inaotea sugu. Kwa hiyo ndio maana vinatokea hivyo viupele. Yaani kweli wengine wanasema huku kwenye makalio kwa sababu ya kukaa sana muda mrefu sugu zinaota, ndio maana zinatokea. Sawa. Sasa leo nimekuja kwa hili somo kwa upana uweze kulielewa vizuri na pia uweze kufanya vitu ambavyo navielekeza ili hivyo vipele viondoke, na kama hauna basi visije vikakutokea kwa urahisi. Okay, basi hivyo vipele kwa lugha ya wazungu, lugha ya Kiingereza wanaita, kuna wengine wanaita strawberry skin, kwa sababu strawberry ile tunda, ukiangalia tunda la strawberry na vipele vipele. Kwa hivyo vipele vinaendana na hivi vipele vya kwenye miili yetu. Kwa hiyo ndio maana wazungu wameviita strawberry skin. Na kuna wengine pia wanaita chicken skin, ngozi ya kuku. Kwa sababu ngozi ya kuku ukiangalia inakuwa na hivyo vijipelepele. Ndio maana hivi vipele ambavyo vinatokea sisi wameviita chicken skin. Kwa hiyo kuna majina mbalimbali ambao wanaita hivyo vipele, lakini sana sana hivyo vipele vinasababishwa na ukavu wa ngozi. Ngozi inapokuwa kavu muda mrefu, alafu inapokuwa imekandamizwa na vitu mbalimbali, lazima hivyo vipele vitokee. Kwa mfano, tunapaka mafuta watu wengi sana, yani wengi tunapaka mafuta usoni, mikononi hivi, unaona, na miguuni, labda kwenye mapaja hapa mtu upake mafuta vizuri. Huku uzingatie, kwa sababu hii sehemu ukiwa unafua, ukiwa unafanya kazi zingine lazima uikandamize, alafu unakuta huku haupaki mafuta vizuri, inakuwa haina unyevu kabisa, ni kavu kweli kweli, au labda unyevu upo kidogo pote, si ndio? Huku sehemu za makalio labda haupaki kabisa mafuta, haupaki mafuta, na kumbuka tunakaa muda mrefu, sugu zinaota kwa urahisi. Hivyo vidude ndio vinajitokeza. Kwa nini? Kwa urahisi, unaona? Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa, unyevu na mgandamizo wa vitu mbalimbali ni vitu ambavyo ni sababu kubwa sana ya kutokea kwa hivyo vipele sehemu mbalimbali. Kwa hiyo je, unatakiwa kufanyaje ili uweze kuachana au kutokana na hivyo vipele ambavyo vinajitokeza sehemu mbalimbali? Okay, unachotakiwa kufanya sasa, cha kwanza kabisa, kama unavyo au pia hata kama huna, kitu cha muhimu kama huna ili usije kuvipata, na kama unavyo ili viweze kuondoka, basi unatakiwa uhakikishe ngozi yako ni ina unyevu masaa 24. Sehemu ambazo tunazisahau kupaka I mean moisturizer, labda lotion, labda shea butter au mafuta ambayo unatumia ambayo yanakubaki ngozi yako, usisahau tena. Na sehemu ambazo tunasahau sana sana ndio hizo ambazo zinapata matatizo. Huku mikononi, yani unatakiwa uwe serious sana. Asubuhi unapooga hakikisha unapaka mafuta mengi sana sehemu za huku, unaona? Ushapaka huku labda lotion yako, unamaliza pia unapaka lotion yako labda kwenye mapaja hapa, kwenye mapaja kama unavyoona hapo kwenye video. Ushapaka kwenye mapaja pia unapaka pia hapa kwenye makalio yako. Okay? Unapaka sehemu zote ambazo unasahau, kwa sababu tunajishughulisha na vitu mbalimbali siku nzima, si ndio? Kwa hiyo hata kama ukipaka mafuta hivi, hata kama ukienda kukandamiza ngozi yako kivipi, unafanya kazi, sugu haiwezi kutokea kwa urahisi, kwa sababu kunakuwa pana unyevu, panateleza, yani hapana, yani sugu haiwezi kutokea kwa urahisi, tofauti na ile mtu unakandamiza kukiwa pakavu, inatokea kwa urahisi. Pia sehemu labda kwenye makalio unapokaa muda mrefu, labda ofisini, labda madarasani, labda wapi, lazima tu Kama ni pakavu lazima pataota sugu na hivyo vipele vitatokea. Lakini kama pana unyevu wa kutosha, sahau kuotewa na sugu na hivyo vipele kutokea. Kwa hiyo unatakiwa uweke unyevu wa kutosha na pia uzingatie kutumia lotion au mafuta ambayo yanaweka unyevu kwenye ngozi yako. Yaani inamaanisha unyevu wa kutosha, sio unyevu mradi, unyevu wa kutosha. Ndio maana kuna vitu ambavyo navipendekeza. Si kila mtu ana mafuta yake ambayo anatumia, si ndio? Na kila mtu ana mafuta yake ambayo yanamkubali. Je, hayo mafuta yanakupa unyevu wa kutosha? Ukipaka je, unasikia ngozi yako ni laini? Natakiwa pia ujichunguze, usipake tu mafuta mradi, hakikisha unapaka mafuta ambayo yanakupa unyevu wa kutosha, ngozi inakuwa ni laini muda wote. Ndio maana napendekeza sana. Kuna hizi lotion, kuna hii kampuni, sorry, kuna hii kampuni la lotion ambayo inatengeneza hizi lotion za Linju. Na imani mnazifahamu, nishaziongelea sana. Razak na kuna hawa ni mapacha ni kampuni moja, na kuna nyenzao inaitwa Ruby, ina kopo la blue. Ukubwa ni huu kopo la blue. Sijawahi kutumia Ruby, lakini nilikuwa natumia hizi mbili sana sana, natumiaga Linju. Hii sio sana. Zamani nilipokuwa nasoma huko sekondari kwa ndo nilikuwa natumiaga hii Razak. Kwa hiyo hizi lotion, kwa mfano Linju, naipa sana credit Linju. Linju ni lotion nzuri sana. Ni lotion nzuri kwa sababu ina moisturize ngozi yako vizuri, inaipa ngozi yako unyevu wa kutosha, ngozi inakuwa laini ya kuvutia. Hiyo hivyo ndio vitu vya kuzingatia kwamba unyevu ni muhimu sana kwenye sehemu husika. Ngozi ikiwa kavu, afu ikakutana na mkandamizo kama kukaa muda mrefu, kufua muda mrefu, kuvaa basi suruali ya jinsi muda mrefu unabana mapaja afu ni pakavu, lazima sugu ziotee, na hizo sugu ndo zinasababisha hivyo vipele vitokee. Kwa hiyo panapokuwa na unyevu, ngozi inakuwa inateleza. Sio rahisi sana kupata sugu ambazo zinasababisha hivyo vipele vitokee. Na kama wewe tayari ushapata hiyo shida, tayari una hivyo vijipele vya kutosha humu kwenye mikono na sehemu mbalimbali za mwili, basi hii hapa ni tiba ambayo ni nzuri, itaweza kusaidia. Na hii tiba itakusaidia kwa muda wa siku 7. Unafanya asubuhi na jioni. Na itakusaidia kwa muda wa siku 7. Siku 7. Usifanye tu siku moja ukasema haitoki, hapana. Unatakiwa kufanya siku 7 ndipo upate matokeo ambayo unayatarajia. Kwa hiyo tiba hiyo ni kama ifuatavyo. Okay, basi kitu cha kwanza kuwa nacho kabisa ni hii hapa, ni kofi, kahawa. Ni hizi kahawa za kawaida za kunywa hizo kama mnavyoona hapo kwenye video. Hiyo ni kahawa, sawa eh? Ambayo hizi hapa zinauzwa 200, kuna kopo lake kubwa sio inauzwa 3,000, 4,000. Kahawa kama kahawa yote ile, kahawa ambayo inanywa chai, ile kahawa. Kofi kama kofi. Cha msingi tuwe na kofi, sawa eh? Okay, hiyo ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili, unatakiwa uwe na sukari. Kama unavyoona hii hapa ni sukari ya kawaida kabisa hii ambayo tunanunua madukani. Sukari yako uwe nayo hii hapo pembeni. Na kitu cha tatu na cha mwisho, unatakiwa uwe na mafuta ya nazi. Haya hapa ni mafuta yangu ya nazi, hamwezi kuona vizuri yatamwagika. Ni mafuta ambayo nimepika mwenyewe nyumbani, napenda kupika mwenyewe nyumbani kwa ajili ya kujipaka sometimes, kwa ajili ya nywele zangu sometimes. Kwa hiyo ni mafuta ambayo natengeneza mwenyewe nyumbani, original na pure kabisa. Kwa hiyo kama mnatamani kufundishwa namna ya kutengeneza mafuta ya nazi nyumbani, basi comment hapo chini. Mkiwa wengi basi nitawafundisheni. Sawa eh? Haya, hivyo ni vitu vitatu muhimu ambavyo inabidi uwe navyo katika kufanya mchanganyiko wako ili uweze kuondokana na hii shida ya ngozi ya strawberry. Kwa hiyo namna ya kufanya tunafanya kama ifuatavyo.
Okay, basi unachukua kijiko kimoja cha kahawa kama unavyoona, kijiko cha chakula kimoja cha kahawa kama unavyoona hapo kwenye video hii. Ni kahawa ile kabisa ya kula, inapatikana madukani kuanzia 200 na makopo makubwa na kuendelea. Kwa hiyo kijiko kimoja cha kahawa kinasindikizwa pamoja na sukari nusu kijiko cha chakula kama unavyoona hapo kwenye video, kisijaa kiwe nusu kijiko. Kwa hiyo unaweka sukari nusu kijiko kama unavyoona hapo kwenye video, kisha unachanganya vizuri kahawa na sukari iweze kujichanganya changanya. Na baada ya hapo tunakuja kumalizia kwa kuweka mafuta ya nazi nusu kijiko pia. Kwa hiyo kahawa kijiko kimoja, sukari nusu kijiko na mafuta ya nazi nusu kijiko. Kwa hiyo unachanganya vizuri ili huo mchanganyiko uweze kujichanganya vizuri sana. Na hiyo ndo mchanganyiko ambao unakuwa unatumia kila siku kwa siku 7, asubuhi na jioni, ili uweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo changanya vizuri mpaka iwe imejichanganya kabisa, ni imekaa vizuri kama vile dakika 2 mpaka iwe hivyo kama unavyoona hapo kwenye video, ndipo inakuwa tayari kwa matumizi kwa ajili ya kuondoa vipele vyetu au ngozi ya kuku kwenye miili yetu.
Basi hiyo ndo mchanganyiko wa scrub ambayo inaondoa hiyo ngozi ya kuku au ngozi ya strawberry namna inavyoandaliwa. Ni nzuri sana na ni simple kama hivyo. Nimeonyesha kipimo kidogo kwa sababu nataka tu niwafundishie, na nimeonyesha kwamba ukitumia kijiko kimoja kikubwa cha kahawa unaweka nusu kijiko cha sukari na nusu kijiko cha nini? Cha mafuta ya nazi. Ukitumia vijiko viwili vikubwa vya kahawa unaweka kijiko kimoja cha sukari na kijiko kimoja cha mafuta ya nazi. Ukitumia vijiko vinne unaweka vya kahawa, unaweka vijiko viwili vya sukari na vijiko viwili vya mafuta ya nazi. Yaani kahawa inakuwa ni mara mbili ya sukari na nazi, sawa eh? Na imani mmenielewa mpaka hapo. Kwa hiyo maana yake kwa mfano ukitumia robo ya kahawa, robo kilo, I mean nusu kilo, unaweka robo kilo ya sukari na nusu na robo kilo ya mafuta ya nazi. Kwa hiyo baada ya kupata huo mchanganyiko wako ndo kama huu ambao unaenda kutumia kwa siku 7 mfululizo asubuhi na jioni, kupaka sehemu husika ambayo imeathirika na shida ya vijipele ambavyo vinasababishwa na ukavu wa ngozi na ule msuguano wa ngozi yako, sawa eh? Okay, kwa hiyo asubuhi ukishaoga au jioni ukishaoga, tunafanya asubuhi na jioni ili uweze kupata matokeo mazuri na ya haraka. Kwa hiyo kwa mfano asubuhi umeoga tayari, si ndio? Hatua inayofuata unatakiwa uchukue hii scrub yako usugue maeneo husika. Hii ni ndogo iweze kutosha. Kwa hiyo hakikisha at least unatumia vijiko 5 vya nini? Vya kahawa, vijiko 2.5 vya sukari na 2.5 vya mafuta ya nazi. Kwa hiyo unachukua kama hivyo, tufanye labda unapata una shida labda sehemu za mkono eh? Yeah. Kwa hiyo unaanza kujiscrub. Unapojiscrub sasa, kuna kosa ambalo watu wengi sana tunakosea. Usijiscrub tu ovyo ovyo labda hivi, hapana. Unatakiwa ujiscrub hivi kwa round ili hivi vijipele vianze kujisambaza vizuri. Unaona eh? Unapojiscrub kwa round vipele vinajisambaza vizuri na vinaisha kwa haraka. Yaani unapofanya hivi kama vile unavisambaza, unaviscrub kwa round, unavisambaza. Kwa hiyo vinazoea hiyo njia, hatimaye vinaisha. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona hapo najiscrub, hata kama ni sehemu nyingine kwenye paja, kwenye makalio, popote pale unakuwa unajiscrub kwa round namna hii. Na hapo ndipo utapata matokeo mazuri ndani ya siku 7 tu. Kwa hiyo fanya hivi, unajiscrub at least kwa dakika 5, usichoke. Dakika 5 kabisa. Scrub, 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 scrub. Scrub ngozi yako ili iweze kukaa vizuri, vijipele vyako visiweze kurudi tena. Unaona eh? Hii hapa ndo coffee scrub ambayo inasaidia kuondoa vijipele vinavyosababishwa na ukavu. Okay? Kwa hiyo baada ya dakika 5 sasa ukishamaliza kuscrub, unaona eh? Unafanya nini? Unaacha ikae kwenye sehemu hiyo husika at least kwa dakika 2 au 3. Yaani kwa mfano sasa hivi umeweza kujiscrub hii kahawa, si ndio? Kama unavyoona hapo. Si umeweza kujiscrub? Kwa hiyo unaacha ikae hapo kwa muda wa dakika 3 at least. Ikishakaa hapo kwa muda wa dakika 3 sasa inakuwa tayari. Kama umejipaka sehemu mbalimbali basi unaoga. Ukishamaliza kuoga sasa unakuja kwenye hatua ya kupaka mafuta yako. Yaani paka sehemu hizi ambazo zimeathirika, usisahau kabisa, kwa sababu ndio kitu ambacho kinakosekana katika sehemu hizo. Kwa hiyo mimi nitaenda kupaosha hapa kisha nakuja kupaka mafuta yangu. Okay, basi nimetoka kupaosha vizuri kama unavyoona hapo kwenye video. Pamekuwa pazuri, palaini sana sana. Okay, baada ya hapo nimechukua lotion yangu hii ya Rinju ambayo naitumia mara kwa mara. Kwa hiyo naenda kupaka sehemu ambayo nimeshamaliza kufanya nini? Kufanya ule mchanganyiko wangu. Sehemu yote ile, hata kama ni sehemu kwenye mapaja, kwenye nini, ukishamaliza paka pia kutumia hii duara ili vipele viweze kwenda sehemu moja viweze kuisha. Kwa hiyo nitajipaka vizuri sehemu hii ambayo nimefanyia scrub. Hapa nimetoa tu mfano, kwa hiyo wewe utafanya sehemu yoyote ile ya mwili wako, sawa eh? Kwa hiyo unajipaka vizuri ili unyevu uweze kuingia ndani kabisa, isiweze kutokea shida yoyote ile ya ukavu ambayo inasababisha vijipele viweze kuendelea kuwepo, sawa eh? Kwa hiyo kama hauna Rinju basi tumia shea butter. Ni best of the best. Shea butter ni kiboko yao. Unaona shea butter ni nzuri sana sana sana. Inaipa unyevu ngozi yako muda wote. Ngozi ikiwa nyevu ndio matatizo mengi sana yanajitokeza kama mfahamu. Kwa hiyo ngozi inatakiwa iwe kavu muda wote ili matatizo mengine yasiweze kujitokeza. Kwa hiyo unajisugua hivyo ili unyevu uweze kukaa muda wote. Na hapo tayari tushamaliza zoezi letu la kujisugua sehemu hiyo vizuri. Kwa hiyo hapo tukutane jioni, sawa eh? Umefanya hivi asubuhi, usitegemee matokeo ya asubuhi tu, hapana. Unatakiwa kufanya asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 mfululizo. Mimi pia ni mhanga, nilikuwa na hiyo shida sana sana humu kwenye mikono, lakini tangu nimeweza kutumia hii njia
Na imenisaidia. Kwa hiyo na nyinyi pia inabidi mtumie hiyo njia iwasaidie, lakini msisahau kuweka unyevu kwenye ngozi zenu. Ni kama tu nywele, nywele bila unyevu haikui, na ngozi bila unyevu itakuletea shida nyingi sana. Hakikisha unatumia lotion na au product ambazo zinaipa ngozi zako unyevu kama za asili kabisa, shea butter. Hata mafuta ya Vaseline, mafuta ya Vaseline ya mgando ni mazuri sana. Yanaipa ngozi yako unyevu mzuri wa kutosha wa muda wote. Kwa chaguo ni lako. Sawa eh? Okay, basi nawapenda sana na imani mmefurahia video hii. Na imani mtaenda pia kujaribisha na nyie majumbani kwenu. Na imani hii changamoto wengi nayo, mimi mwenyewe niko nayo. Kwa hiyo usiache kwenda kufanya hii kitu ili uweze kupata ngozi laini mwili mzima, ngozi nzuri ya kuvutia. Sawa eh? Nawapenda sana. Msahau kupaka lotion sehemu ambazo mnajisahau kwenye miili yenu. Hizo sehemu ambazo mnajisahau ndizo zinaletea madhara. Kwa hiyo pia kama wewe ni mgeni, kuna mengi sana yanakuja. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare kwa wenzio pia waweze kuona video hizi ili pia waweze kujifunza. Bye, mpaka siku nyingine.